Yes, mtazamaji wa Fety Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Siku ya leo nimekuletea habari mbaya zaidi kutoka kwa Harmonize. Harmonize anapitia kipindi kigumu sana. Kikubwa tu nikukumbushe uweze kusubscribe, utabonyeza maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe na pia alama ya kengele ama notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Lakini pia kule Instagram tunapatikana kama jina la Fety Media. Ukitufollow utakuwa umetisha kinoma noma. Kama nilivyokuambia kuhusiana na Harmonize, nimekuletea habari ikimuhusu Harmonize. Nikufahamisha kwamba Harmonize ni msanii ambaye amekuwa akipitia katika mahusiano na wanadada, naweza nikasema wenye mizigo, hata mwenyewe amefunguka kiundani zaidi. Tunaweza kuona kwa Kajala ni mtu ambaye alikuwa na mzigo, Wolper pia vile vile, kuna wale kina Fiona kama sikosei, kuna japokuwa kwa Sara tu sikuweza kuona hivyo, ila lakini mwenyewe aliweza kufunguka kwamba mimi ni mtu fulani ambaye anapenda mizigo. Sasa bwana, kuna kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kumkuta Harmonize, lakini pia sipo peke yangu, nipo na ndugu yangu hapa, atakwenda kuzungumza kiundani zaidi, upate kumjua ni nani na anahusika vipi. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Mishe zinakwendaje?
Tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda, tunazidi kupambana kama unajua tuko katika mwaka mpya, mambo mapya, kwa kuna baadhi ya vitu tunabidi tuvipunguze ambavyo kidogo vilikuwa havina faida. Umeona, so tusipoteze tena muda tukawa tuko navyo. Kwa sio vitu hata marafiki ambao walikuwa wana faida, unawatrash, unafanya vitu ambavyo vyenye faida na marafiki ambao wana faida ambao watakupa chachu ya maendeleo. Ili mradi tutakapofikia tena Disemba kwenye shamla shamla pale, tukikaa tukihesabu kwamba tunaona kweli tumefika somewhere. Hivyo.
Mwaka mpya, mambo mapya. Mziki wa bongo unaonaje kwa mwaka huu, hususan wasanii, hususan pale msanii anapojiingiza katika dimbwi la mapenzi, afu unakuta anajiingiza katika mapenzi na mtu ambaye ni mtu wa karibu yake.
Of course sio mbaya. Kwa sababu gani? Tumeombea moyo na moyo kupendwa, kupenda, kupendwa. Kwa ni vitu ambavyo ni vya kawaida. Mapenzi yapo tu. Hata kama usipozungumzia mapenzi ya kupendana for sex na nini, lakini kuna upendo ambao tunatakiwa tuonyeshe kwa watu wetu wa karibu, marafiki zetu, kutoa upendo kwa watoto yatima. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo tu, utaepuka mapenzi lakini kuna upendo ambao utakutana nao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mungu mwenyewe amevilizia na amevihalalisha kupendana. Hivyo na yeye ni furaha yake sana kutuona sisi binadamu tukipendana. Lakini kwa upande huu ambao umelenga, ndugu mwandishi wa habari, ni upande ambao mapenzi kwanza, upande huu hutaki kurupuka, cha kwanza. Lakini vile vile katika mapenzi hakunaga mapenzi yana formula, afu anaga mshauri vile vile. Kwa hiyo unaweza kagua kujifanya leo mshauri, mwisho wa siku baki mdomo wazi kutokana na mapenzi yanakuwa hayana formula. Leo utaona hivi, utashauri hiki, kesho tunavyo utashauri hiki, mwisho wa siku utajikuta hauna tena la kushauri. Kwa hiyo to make sure kwamba tuwe na ushauri ambao sio wa kuwafanya wapenzi wakagombana au wapenzi tukaweka ni ukaribu sana, kwa sababu inaweza tokea jambo huo ukaribu wao wakaona kama tena ni uadui kwa wawili.
Unadhani katika game la Bongo Flava mahusiano yanahusika sana kuboost ama yanaharibu?
Kwa game la Bongo Flava, kwa sababu tulivyozoea ina boost. Tukirudi way back kidogo, tunakutana na vijana ambao kwa muziki wa Bongo Flava, japokuwa they didn't show kwamba okay na date na mtu fulani, lakini tulikuwa tunaona katika video zao na dada wakali pista kwenda. Tukifuatilia kiundani zaidi tunakuja kujua wow, yule ni mtu wake anatoka naye. Haya, kwa upande wa Diamond Platnumz, fuatilia muziki wake ulivyokuwa umeanza. Katoka na wanawake wangapi wazuri ambao walikuwa wako na status fulani kabla hata ya kuwa nyota. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kimeboost. So naona kwa upande fulani it's okay kufanya hivyo, lakini kwa upande fulani tusitegemee sana kubustiwa na mapenzi. Sababu mapenzi bana anaweza kafanya muziki wako, kama umetegemea mapenzi ya kuboost katika muziki, mwisho wa siku utafanya mapenzi ya kushusha katika muziki. Kwa hiyo ikogo hivyo. Kwa vijana ambao wanafanya muziki, kama wameamua kufanya muziki kweli kweli, wa focus kwenye muziki, sababu sometimes muziki wako utakuletea yule mtu ambaye unaweza kusema ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu wewe ni nyota tayari. Kwa hiyo watatamani wengi, wengi watakutamani, lakini atakupenda humjui. Kwa hiyo to make sure kwamba okay, tuna have fun sometimes, lakini tujue kitu ambacho kinatuweka mjini ni muziki wetu. Bila muziki wetu sisi hakuna chochote. Maybe as long as uko na business utasema kwamba okay, nikidrop huku nitanyanyuka huku, kama let's say Jux. Sio mtu ambaye amefocus sana kwenye mapenzi, lakini tunamwona na mapenzi, lakini ana biashara zake. Kwa hiyo kwa upande huo huwezi kumlaumu. Umeona, ana jina lake, lakini pia ana biashara yake na brand yake. So mwenzangu na mimi wa Tandahimba, una chochote kile, lebo yenyewe inakushinda, and then uka fall in love kwa kama mwanamke kwa sababu kana mzigo, Angalia mzigo na watu wengi wanatazama huo mzigo, si peke yako tu. Utatoa lenji, mwingine atatoa nyumba. Kwa hiyo mtashare hivyo, mwisho wa siku utajikuta umepoteza vitu vingi. Baada ya muda huo ambao ulikuwa umepoteza vitu vingi, ukachukua that money kwenda kwenye kuinvest kwenye frames za biashara, ukapangisha watu kwenye maduka, lakini sio maduka tu. Tunaona wasanii wengi wanakaa kwenye nyumba za kupanga, apartments kali, utaweza kusema kwamba ni nyumba zao, kumbe wamepanga. So kwa nini tuweze kujenga hata nyumba kama ya Mwijaku huko Kigamboni?
Mm.
Kwa hizo hela ambazo milioni 100 tunaonga. Milioni 100 ni ndogo. Ukanunua kiwanja chako kizuri tu Kigamboni karibu na bahari, ukawa na view.
Lakini labda unaweza kukuta wana nani, wana mijengo lakini ndio hivyo wanaonga.
Sasa kwa nini wao hawataki kutu inspire sisi vijana ambao tunawatazama wakati wao ndio vioo vya jamii?
Ya kwamba wao wanaonyesha vitu vya maendeleo kuliko hata wanawake.
Kama umefuatilia Mwijaku baada ya kuposti posti tu ya nyumba yake, kuna baadhi ya vijana wengi na watu wengi wanakuambia I want to fight, nataka nifanye kitu kama Mwijaku au zaidi. Kwa nini? Tuwe tunaleta vitu ambavyo vitakuwa chachu katika vijana, si kuwapotosha. Leo kama mimi naona Harmonize pale ni msanii wangu mzuri, namfuatilia, nampenda, anaposti sister, ako na kwenye mapenzi naye, okay, na mimi nitawishi kwamba okay, anafanya nini? Ana provide money, anamgharamikia na nini. Mimi ni kijana niko kwetu. Mazingira kwetu ni mazuri. Au pengine na kabiashara kangu ambako ndo kamgongo kangu kananiinua. Kwa sababu nimeona kioo cha jamii pia, basi na mimi nataka niishi maisha kama yake, yale ya kwake. Umeona? Japokuwa sometimes inabidi kuwa na akili ya kujiongeza, sio tunachokiona tukiiga, hapana. Lakini mostly tunakuwa tuko na vijana wengi ambao tunafaa, yani wao tunawatazama tunataka tuishi kama wao. Kuna kuta mtu anaanza kukitafuta kijitu chenye mzigo naye anaonekana nacho mtaani, kukihudumia maisha yenyewe hana, mwisho wa siku hola. Kuliko kimpa chachu ya kumuonyesha kwamba okay, nina frame za biashara, nina sijui mashamba yangu, nina kilimo, nina nyumba, naye atakaa atafikiria kwamba na mimi nifanye maendeleo. Umeona eh? Afanye maendeleo, aheshimike, apendwe na yeye, mambo yapate kusonga mbele. Kwa sababu anakwambia mtu ukijipenda kwanza mwenyewe itakuwa rahisi kupendwa na wengine. Lakini kama wewe ukiweka mtu mbele, ukiweka mapenzi ya mtu mbele kumpenda yeye, basi ujue kabisa atapendwa yeye, unamweka mbele. Umeona eh? Na ukiangalia ni msanii mkubwa, watu wengi, vigogo wengi wanamfuatilia. Kuna wengine wamekaa maisha yao kuharibu tu maisha ya watu, kuharibu furaha za watu.
Mm.
Kwanza kamchokonoa yule dem pale kumpima, je, ka fall in love, kafuata pesa. Kafuata pesa, wanamnyakua anaondoka huku huku, sio kwamba amechuma pesa kwamba hajatia loss, hapana, zile pesa wanakuja kujutia. Na wasanii wenzetu wa siku hizi wanajifanya kwamba ile sio kama alivyoimba Mzee Yusufu, kanunua simu, kampa demo, alivyoachana, kampokonya. Wao hawataki hayo.
Mm.
Wanataka kama akisha kuo wanaonyesha umwamba kwamba I don't care, nina mali, na kumbe moyoni wanaumia wao wao kwa wao.
Waonesha umwamba. Mm.
Kwa ni kitu ambacho hakiko vizuri.
Hakiko sawa.
Kwa hiyo wapambanie mziki, kwa sababu mziki ndio umewatambulisha na watu umewapendea kutokana na mziki, na hao wenye mizigo wenyewe wameenda tu wajue kwa sababu ya miziki yao. Kwa sababu mziki umekuvisha, umekutajirisha, umekuwa na body. Wewe mwangalie alivyokuwa nyuma. Fanya ile nani, ile image yake ya nyuma ilete sasa hivi kwa ule mwenye mzigo, angemkubali? Eh? Angemkubali? Yaani to be honest tu, bila kuficha chochote, angemkubali?
Sema imetisha sana.
Ingekuwa ni ngumu sana. Mimi nikushukuru sana kwa sababu vijana wengi tunakuwa tunaenda tunapeleka tuna dunia.
Mm.
Ni kitu ambacho si kizuri. Tujitahidi kutengeneza maisha yetu ya baadaye kama mazuri. Wazee wetu tunalalamika wengine hapa, wazee wetu hawajatuachia viwanja. Haya, wewe una mpango kuja kuzaa na huyo ukamzalisha tu huyo mwenye shepu, anataka matunzo, anataka nini? Ule mtoto anakuja kuishi maisha gani? Unatakaje kuishi maisha kama yako wewe? Invest, watoto waje enjoy.